Kuna mambo sana Bongo. Msanii wa Bongo Flava Gift Sanford aka GIGY Money amesema kwamba atamnyoa nywele msichana ambaye anajiita Beyonce wa Bongo, ambaye hivi sasa ni mpenzi wa mwigizaji wa Bongo Movie Yusuf Mlela, ambaye juzi kati hivi alizua varangati pia akiwa na Ibitoke hadi akavulia wigi kisa penzi la Mlela. Of course GIGY Money amesema ya kwamba yeye atamvua wigi tu bali atamnyoa hadi nywele kwa mikono, maana anaona kama vile anampanda kichwani hivi. GIGY Money amefunguka zaidi na kusema kwamba anaona kama msichana anamchokoza hivi lakini hajui moto wake. Anasema kwamba yeye atamvua wigi bali atamnyoa hadi nywele zote yani bila kueleza chanzo cha ugomvi huo ni kitu gani zaidi. Of course upande wa pili msanii wa Bongo Flava anamzungumzia Emmanuel Elibariki aka Nay wa Mitego, ambaye ni CEO pia wa kundi la Free Nation Music. Amesema kuwa watu ambao wanamuita ni mfuasi wa Freemason huwa wanafurahi na kutamani kuwaambia kuwa wanamuita hivyo wajiunge na yeye kwenye ulimwengu wa Kifreemason. Akisimulia hilo kwenye moja ya media Tanzania, naye amesema kuwa watu wanamuita hivyo kwa sababu ya namba yake anayopenda kuitumia 996, lakini kwa upande wake anafurahi sana akiitwa hivyo kwa sababu wanamuita hao wanatamani, ndio maana amepachika jina hilo. Wakiniita Freemason bana, mimi nafurahi mno tena sana kwa sababu hiyo ndo chata alionipa kwa sababu tu ya namba yangu ile ya 996, na inaamini watu wengi wanatamani kuingia huko. Na Mitego alizidi kufunguka zaidi, ambaye this time pia anakimbiza na wimbo na kwenda kwa jina la Mungu anakuona. Unayesema Freemason, Mungu anakuona. Yeah, Mungu anakuona. Of course, this is Us Media, call me 7 official, Instagram call me 723. Johnny follow pala tupige stories zaidi za kiburudani. Mimi nawapenda. Till next time man. Yeba.